Wamekwama kwa macho yetu ya kawaida ambayo tunayatazama, lakini je, kwa malengo ya klabu inawezekana wamefikia wao, Mzee Bakhresa na mwanae Yusuf Bakhresa. Inawezekana akawa amefikia malengo ya klabu kwamba tunahitaji klabu yetu.
Lakini kila klabu inatamani kuwa bingwa.
Najua hata JKT Tanzania, hata Lipuli wana Paluengo, hata Njombe Mji wakati wanapanda walikuwa wanataka kuwa bingwa. Lakini je, malengo ya klabu yako vipi? Sisi tunaiona Azam malengo yake ni makubwa kwa utajiri ambao tunauona, kwa utajiri wa mmiliki wa klabu na mwanaye ambaye anaendesha Yusufu Bakhresa, lakini pia kwa uwekezaji, kuwa na academy ya vijana, kuwa na project kila msimu ya kuchukua vijana wengi, kuwa na uwanja ambao una billboard za kubadilika za digital. Umeelewa? Nazungumza yale mabango. Unajua thamani yale mabango ya billboard ya kubadilika yenyewe sio mchezo, umeme unaolika pale, si ndio? Tunaiangalia je, bajeti ambazo wanazitumia kwenye msimu, ukiangalia na vilabu vyetu vikongwe vya Simba na Yanga unaona kama zinaendana, si ndio? Ingawa bajeti hizo haziwekagi wazi kwamba tumetumia kiasi cha shilingi ngapi katika usajili, tunalipa mishahara ya shilingi ngapi kwa kila aina ya wachezaji, lakini kwa macho ukiyapima tunaona ni bajeti ambazo muda mwingine zinafikiana ama zinazidi kutokana na uwekezaji wa klabu ambao wako nayo. Lakini kila siku tunazungumza jambo moja kwamba Azam inakwama wapi. Mimi nimejaribu kugeuka kwa upande mwingine. Inawezekana tunazungumzia kwamba Azam inakwama, kumbe wao hata hajakwama. Kwamba kwa hichi kipindi cha muda mfupi malengo yao yameweza kutimia. Wana kombe la ligi, wana mataji matano ya Mapinduzi, wana kombe la Community Shield, wana kombe pia la FA, wana makombe ya FA, wana makombe ya Kagame. Kwa hiyo wao inawezekana kwa hichi kipindi cha muda mfupi Wamefikia malengo.
Ndio target zao.
Sisi sasa ambao ndo tunaona tunatamani hii klabu ije kuleta mapinduzi kwenye soka letu la Tanzania, ndo tunaipigia hesabu.
Iwe challenge.
Lakini kwa muda mfupi ambao wapo nao, hebu fikiria mafanikio haya kama angeweza kuyapata Ndanda na Kucha lingekuwa.
Lakini.